Kwamba can you imagine yote unayoyafanya hapa duniani unaweza yafanya sababu una maisha. Sasa kama ukiwa na maisha unaweza fanya yote unayoyafanya, hayo maisha aliyekupa yeye aliintend nini? Alitaka nini? Maana yake amekupa wewe uwe wakili. Mmenielewa vizuri watu wa Mungu? Amekupa wewe uwe nani? Wakili. Amekupa uwe wakili. Hajakupa hayo maisha ili uchezecheze duniani. Maandiko tuliyosoma ni mfano ambao Bwana Yesu aliutoa. Na ameanza kusema maana ni mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Hili ndio linatuonyesha hawa watumwa walianzia hapo uwakili. Hawakuwa na mali zao. Huyu aliyetaka kusafiri aliweka kwao nini? Mali zake. Na Yesu akaongea kitu sensitive sana, kwa sababu kuna wengine wanaishi careless, na baadaye ninapomalizia nitatoa sababu. Zipo sababu kuu tatu kwa nini watu wanashindwa uwakili. Nitazitoa vizuri baadaye. Lakini kuna watu wanaishi maisha ya bila kujali kwa sababu ya sababu. Mara hichi kimeenda hivi, mara hichi kimeenda hivi. Lakini tunasema msingi mkuu au kigezo kikuu cha uwakili ambacho Mungu anakiangalia ni capacity ya huyu mtu, uwezo alionao mtu. As long as umepewa pumzi na Mungu, kabla Mungu hajakupa hiyo pumzi, alihakikisha una uwezo wa kuitumia vizuri. Kwa hiyo hakuna mwanadamu mwenye excuse ya kuishi maisha ya hasara, kwa sababu kigezo cha kwanza Mungu anachokikonsida kabla ya kuamua akupe hayo maisha, huwa anaangalia uwezo wako, your capacity. Anaangalia uwezo wako. Mstari wa 15 anasema, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo humu ndani sisi wote hapa unaowaona, kila mtu ni wakili wa Mungu kwa kadiri ya uwezo wake. Hakuna ambaye ni exceptional kwamba yeye sio wakili hapa wa Mungu, amekuja tu bahati mbaya duniani. Kila mmoja humu ndani kwa kadiri ya uwezo wako, wewe ni wakili wa Mungu. Na kwenye mfano huu tutaona aina mbili za mawakili. Kuna mawakili wasio na faida na kuna mawakili wa faida. Unajua, ukielewa somo la uwakili, moja ya kitu litakusaidia sana, hasa leo kwa context ninayofundisha, utaacha kushindana na watu wengine wengi wanaotaka kushindana na wewe. Utagundua kuwa hayo maisha yako ni yako, hauna mtu wa kushindana na wewe. Mimi ni wakili wa maisha yangu, sio maisha yako. Na Mungu alichonipa amenipa kulingana na uwezo wangu, sio uwezo wako. Lakini ukweli ni kwamba kuna ambacho ninacho wewe huna. Unajua, hata kama wote tunaimba vile vile, lazima kuna namna unavyoimba wewe ni wewe, ninavyoimba mimi ni mimi. The difference must be there, kwa sababu kigezo cha uwakili anatoa Mungu kulingana na capacity ya kila mmoja. Na mahali pengine akasema hakuangalia tu uwezo, alikonsida uwezo na namna alivyopenda Mungu. Moja ya mfano mwingine bora kabisa wa uwakili, kuna siku Yesu alitoa mfano akasema, mtu mmoja alienda akatafuta watu, akamwambia, jamani, njoeni mlilimie shamba. Wengine akawafuata saa 11 alfajiri, akapatana nao jioni, nitawapa dinari 1. Wakamwambia, sawa bwana, tutalima. Wengine akawafuata saa 6 mchana, akawaambia jioni nitawapa dinari 1. Wakamwambia haina shida, tutalima. Wengine akawafuata saa 9 jioni, akawaambia jioni nitawapa dinari 1. Wakamwambia haina shida, tutafanya kazi ya shamba.
Na wengine akawafata saa 11 akawaambia jioni nitawapa dinari 1. Wakasema haina shida. Walipoingia shambani wameanza kulima, filimbi ikapigwa, haya nendeni kila mtu akachukue kiliko chake. Kwa hiyo wale wa saa 9 walipewa dinari 1, wa saa 12 asubuhi walipewa dinari 1, wa saa 6 mchana walipewa dinari 1, na wa saa 11 jioni wakapewa dinari 1. Wana wakaandamana. Akamwambia hapana, hii sio haki, hii sio haki. Akamwambia ndugu zangu, kwani hatukukubaliana? Mimi ninampa kila mtu. Kwanza haya ndiyo makubaliano, lakini la pili, mimi nampa kila mtu ninavyotaka mimi. Wewe tulikubaliana unaanza 11 asubuhi hadi 11 jioni, chukua chako nenda. Hiyo ndio sababu kuna yule mjomba